Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man walah. Amma ba'du, fassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Taban, tumefikiwa na jawabu za mmoja katika mashekhe kutoka Tanzania kwa inavyodhihiri kwetu, akijibu jawabu zake kuhusiana na madhehebu Ibadhi, na kidhahiri kwamba yeye anafuata madhehebu katika madhehebu za Kisunni. Kwa maana hiyo imelazimika upande wetu vile vile kutoa maelezo mepesi na jawabu katika maswali ambayo amezungumzia ndani yake. Swala la kwanza, je, wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwepo Ibadhi? Jawabu ni kwamba Ibadhi kwa upande wetu sisi ni zalio la kukamatana na haki kidalili kila tofauti zilipotokezea baina ya Waislamu baada ya kufa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kinachotuongoza sisi ni dalili katika kujua haki. Popote pale itakapokuwa, basi hapo ndipo sisi tutakapokuwa. Ibadhi haijajengeka katika misingi ya kupuuza ya wengine. Hakuna katika madhehebu ya Ibadhi ikiwa kauli hii imesemwa na watu kadhaa, basi kauli hiyo itakuwa ni batili tu. La, inaangaliwa dalili. Ikiwa dalili zimepatia haki, basi haki ni kwa mujibu wa dalili. Ikiwa msemaji ni mbatilifu, ubatilifu wake ni katika mengine aliyokosea haki ndani yake, si katika haki aliyopatia kidalili ndani yake. Na kwa maana hii madhehebu ya Ibadhi ni madhehebu kongwe yao. Ilianza tu wakati wa kuanza kutofautiana Waislamu tokea karne ya kwanza. Hapajazaliwa imamu yoyote katika maimamu wa madhehebu nne za Kisunni, si Abu Hanifa wala Malik wala Shafi'i wala Ibn Hanbal, wala hapajazaliwa yoyote katika waandishi wa hadithi ambao ujio wao au uzao wao ni kwa zaidi ya karne ya kuwepo madhehebu Ibadhi. Na kwa taufiki ya Allah mtukufu, madhehebu hii haijakatika kizazi kwa kizazi mpaka hivi leo, na maandiko ya maimamu wa madhehebu hii ya Ibadhi yameanza mapema sana tokea karne ya pili mpaka hivi leo. Kwa hivyo ni suala muhimu sana kuliangalia ndani yake, sio mtu atoke tu aanze kukosoa. Wewe kama unaona haki hapo ulipo, haimaanishi kwamba mwingine amekosea haki ndani yake. Qul kullun ya'malu ala shakilati farabbukum a'lamu man huwa ahda sabila, sema kila mmoja anafanya kwa namna yake na Mola wenu ndiye anayejua ni nani aliyepo katika njia iliyonyoka zaidi. Kwa hivyo sisi utendaji wetu au itikadi zetu zimejengeka kwa mujibu wa dalili, na alhamdulillah katika kila swali jawabu yake ipo. Kwa hivyo mwenye kuulizia kuhusiana na Ibadhi, je, ilikuwepo wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ikiwa Wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kufuata haki kwa mujibu wa dalili, basi huo ndo hakika wa Ibadhi. Ikiwa ni vinginevyo, basi itakuwa haikuwepo. Hiyo ndio jawabu yake. Nafikiri imefahamika vizuri kabisa. Tutaendelea kuelezea moja baada ya jingine katika masala aliyozungumzia ndani yake. Hadha billahi tawfiq. Ndugu yenu hapa Abu Hamid Hafidh Sawafi, haki kwa dalili.